Na mtazamaji wa Ayo TV, Ayo TV, tuko barabara ya Victoria hapa pembezoni kuna majengo yako. Kama unafuatilia barabara ambayo inaelekea Mwenge to Morocco, Morocco to Mwenge, kama unapita pita utaona majengo yako pembeni yana mvuto fulani hivi. Sasa moja ya jengo ambalo sisi tumeliona na likatuvutia tukasema si haba, tukafahamu, alafu tukifahamu tuweze kukuhabarisha ni jengo la nani, limeandikwa apartment zinakodishwa, ni apartment zinazohusiana na nini na nini na vitu gani vinginevyo ambavyo vipo humu ndani ambavyo kama mtazamaji time yapo unaweza ukaona tamani kuvifahamu, basi ni time yako ya kufahamu. Karibu sana, mimi nazungumza naitwa Vido. Niko na mwenyeji wangu hapa kwa majina nikisoma Rosie.
Naitwa Roslyn Elias Moss.
Unaitwa?
Roslyn Elias Moss. Majukumu yangu ni kuwapa wateja wetu prices, kuwaelezea apartment zetu zina nini, terms of payments, yeah.
Okay. Kwa mtu anayeziona hizi apartment ni za nani?
Apartments ni za CRJ Investment Limited, ni company ya serikali ya China. Kwa wao ni developers wamekuja kuinvest hapa.
Okay.
Yes.
Ambapo ni kwa ajili ya nini yani?
Ni kwa ajili ya apartments na office.
Okay.
Yes.
Ni apartment za kuishi pamoja na
Yes, apartments za kuishi unaweza ukarent au ukanunua, na office napo hivyo hivyo unaweza ukarent au ukanunua.
Okay. Sawa, kabla tujaja kwenye kupangisha na kununua, zilianza kujengwa lini mpaka sasa?
Okay, zimeanza kujengwa by March last year na tunatarajia kuzimaliza December this year.
Okay, March mwaka jana.
Mwaka jana na tunamaliza December this year. Sasa hivi zipo kwenye finishing.
Okay. Okay.
Yes.
Mtu akitaka kuchukua apartment hapa, haswa ya kuishi ni shilingi ngapi na kama ofisi ni shilingi ngapi?
Okay. Kwa apartments average price ni dola 1,500 per square meter. So it depend unataka room ngapi. Room moja ni square meter 82, room mbili ni square meter 113 na room tatu kuna square meter 168 na nyingine ni 184.
184, alafu kwa square moja ni?
Ni dola 1,500 USD per square meter. It's include
Kwa ina maana kwa square hiyo 184 itakuwa kama dola ngapi?
dola 270,000 na yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa Mtanzania ambaye anaichukua sasa kwa hiyo dola 200,000 na inakuwaje? Zinakuwa za kwake moja kwa moja inakuwaje?
Inakuwa ni ya kwake moja kwa moja, anapewa hut na anakuta all furniture ndani, sitting room, dining room, kitchen, washing machine, kila kitu na furniture za kisasa.
Okay. Na hiyo dola 200,000 ambayo ni kama milioni mia ngapi?
Yes, kwa hiyo 500.
Milioni 500 za kibongo.
Yes.
Na wateja wanakuwa ni Watanzania au watu wa
Wateja wengi ni foreigners, Watanzania ni wachache sana. Wateja wengi ni foreigners, wa China, Wahindi na America.
Okay.
Yeah.
30% tayari zishapatikana.
30% tayari kwa apartment, kwa office ndo zaidi. Yeah.
Kuna apartment ambayo ni zaidi ya dola hizo milioni 500.
No, apartment ni dola 252,000.
Ambayo ni kama milioni 500.
Yes.
Okay, na nyingine chini ya hapo?
Chini hapo ni za milioni 200 ambayo ni room moja. Unakuta room moja ambayo iko self, jiko, dining, sitting room na wall.
Okay.
Yes.
Na ili jengo zima la kuishi, hizi apartment za kuishi ina room ngapi?
Okay, jengo zima kuna apartment ya 59, kuna room moja, mbili na tatu. Za room moja na mbili ziko saba tu. Then za room tatu ziko 52.
Okay, na apartment ya 59.
Yes.
Ambayo ni ghorofa ngapi?
Ni ghorofa 16.
16.
Yes.
Na hili jengo la ofisi?
Nalo ni ghorofa 16, but la ofisi unaona ni refu kidogo kwa sababu height imekuwa ni kubwa, kila floor ina height kubwa compare na hii ya residential.
Okay. Na yenyewe ina vyumba vingapi?
Ofisi kila floor imegawanyika katika units nane. Kwa hiyo kila floor inakuwa ina ofisi nane na ofisi ziko 16 nazo, floor ziko 16.
Okay.
Yes.
Kwa mtu atakayekuwa kwenye hizi apartment zenu au ni view gani anaipata?
Anapata view ya ocean view upande ule, then kuna view ya Mwananyamala kidogo kwa sababu liko kwenye hii corner roundabout ya Mwananyamala. Yes.
Kwamba anapata view?
Anapata view ya ocean na ya Mwananyamala kidogo, but view ya ocean ndo iko sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa mtu anawapataje sasa akihitaji huduma hii ya kuja kupangisha hapa kuishi na nini?
Yes, kuna namba zetu za sales wanapiga au wanaweza wakafika ofisini.
Ambapo ni wapi?
Marketing team ipo ni hapa hapa. Yes, kwenye office lobby. Ukifika unakuta marketing team wanakuhudumia, wanakupeleka, unaweza ukaonyeshwa sample rooms.
Yeah.
Mpaka sasa ndio kuna watu wote wameshapachukua hapa?
Yeah, wapo watu ambao wamebook, foreigners wengi.
Okay.
Yeah.
Na ni jengo lipi hili, la apartment au la ofisi?
Sana sana ni zote watu lakini ofisi watu wanapenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Apartment ngapi zishachukuliwa?
30%.
Huh?
Yes.
Wow, safi sana. Na zenye bei gani?
Nyingi wamechukua za dola 200,000 na yes, foreigners.
Dola 200,000 na.